Mtazamaji, karibu tena. Tatizo la ardhi ni tatizo sugu sana hapa nchini Kenya, na hususan katika baadhi ya maeneo maalum ambayo imekuwa ni kama yani miaka nenda miaka rudi, wenyeji ambao wamekuwa katika maeneo yale wanaendelea kupokea matatizo mbalimbali. Kisa na maana, tatizo la ardhi. Kuna mambo mingi yanayoendelea mpaka anapelekea Mkenya anakuwa ni skota katika ardhi ambayo unakuta sio yeye tu bali hata baba na mababu wamezaliwa sehemu ile. Hii leo kwenye mjadala wetu tunaliangazia tatizo hili tukiwa na wakili hapa ambaye atatupa ile mipenyo ya kisheria, mambo yanakwenda vipi kisheria iwapo labda unataka kuuza, unataka kupata umiliki ama unatafuta umiliki kwa njia moja au nyingine kuhusiana na swala hili la ardhi hapa nchini Kenya. Wakili George Kithi, shukran sana kwa kupata fursa kuja katika studio zetu jioni ya leo ambapo tutakuwa wenye kudadavua tatizo hili. Swala la ardhi bila shaka ni swala ambalo limekuwepo tatizo tangu miaka ya 60 na mpaka leo unakuta kuna Mkenya ambaye hana umiliki wa ardhi ambao anajikuta amekuwa amezaliwa pale, kama ni kijiji, kama ni mtaa ama nini, lakini hakuna hatimiliki ambayo inasema ardhi hii ni ya mtu fulani. Tukirudi kwenye historia kidogo, tulijipataje hapa sisi?
Naam, swali zuri na ni muhimu pia tuangazie chanzo hacha cha shida yenyewe ni kwamba binadamu lazima aishi ndani ya ardhi, na tukiangalia tulivyokuwa twaishi, umiliki wa ardhi mwanzoni ulikuwa ni ile hali ya kuchagua mahali ambapo watu wenyewe wataishi.
Ndio.
Yaani utapata jamii ambazo zilikuwa kitambo zinahamahama, hususan kwa kutafuta lishe bora kwa wanyama wao, kisha kutafuta mahali ambapo wakipanda mimea yao wataweza kuvuna.
Ndio.
Wakati wamepanda mimea, wametumia ardhi na pengine rutuba imerudi chini ama kudorora, wataendelea kutafuta kwengine. Na wakikaa pale, jamii ambazo zinaishi kando kando ama jirani watatambua kwamba pale kuna milikiwa na jamii fulani. Kisha ikawa ile ndo hali ya kutambua ardhi. Baadaye watu wakaongezeka na pia hali ya mazingira ikageuka.
Ndio.
Ikawa kwamba lazima watu waishi yale maisha ya kutulia mahali bila kuhamahama.
Ndio.
Hapo ikawa kwamba lazima kuwe kuna hali ya kuweka mipaka, ili mradi kwamba kuwe kunatambulika mwanzo na mwisho wa umiliki. Kwa hivyo kuna jamii zingine zikaishi kama jamii, jamii zingine zikajitenga, zikawa tofauti tofauti. Na tukumbuke kwamba nchi ya Kenya haikuwepo miaka 60 iliyopita. Kulikuwa na jamii tofauti tofauti zilikuwa zikiishi, zikiridhiana, zikishughulikiana na zingine pia zikizozana.
Ndio.
Mara nyingine ilikuwa ni ardhi, kwa sababu labda walikuwa wakizozana kupitia kwa maji, lishe na rutuba na mifugo.
Aha. Kwa mifugo. Ehe.
Baadaye tulipowekwa pamoja katika kitita cha kimoja ndani ya ardhi inaitwa Kenya, tukaambiwa tumepata uhuru.
Ndio.
Lakini tulijipata kwamba tumepata uhuru, tumo ndani ya mipaka fulani, lakini hatujuani, tuko katika jamii fulani.
Ndio.
Kuna sheria ambazo zilikuwa zikitumika ughaibuni kule Uingereza, zile ndo zilizoletwa hapa kuwa zinatumiliki moja kwa moja.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo sheria ya ardhi ambayo tunatumia ni sheria ya Mwingereza ambayo tulirithi.
Aha.
Pia tulikuwa na katiba ya Mwingereza ambayo ilitambua umiliki, lakini umiliki wa mali ama ardhi kupitia kwa haki zinazojulikana na Mwingereza, sio sisi.
Ndio.
Kwa hivyo hatukuweza kuichanua ile katiba na zile sheria zikawa ni sheria zetu. Kumbuka kwamba kulikuwa na jamii tofauti tofauti zilizokuwa zilijipata ndani ya kitita cha ardhi kinachoitwa Kenya.
Kenya.
Kule chini kawa kuna wale Waarabu walioishi katika ukingo wa pwani, wengi wakiwa ni kina Mazrui, kina Sultani wa Zanzibar na Oman, wale wakawa wanaishi kule.
Wa pwani. Waomani wale. Ndio. Ehe.
Huku juu ukapata watu wa bara ambao walikuwa wakizozana na mzungu kwa sababu
Hapo ndo inakuja ile protected land.
sasa ushaongea hapo kwamba ikawa kwamba sheria zipo lakini zina utofauti mwingi kwa sababu miliki za ardhi zilikuwa tofauti tofauti.
Ehe.
Kwa hivyo kwa miaka zaidi ya 30 hivi tulikuwa na sheria nyingi sana za ardhi, kama 5 hivi. Umiliki wa ardhi kwa sababu ni Ni serikali inamiliki.
Ndio.
Umiliki wa ardhi kwa sababu ardhi hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Mwarabu kisha ikapewa Mwafrika. Umiliki wa ardhi kwa sababu ardhi hiyo ilikuwa ya mzungu kisha Mwingereza kisha ikapewa Mwafrika. Sasa katika ile ikaleta sintofahamu nyingi, lakini shida ilitokea hapa kwamba kutoka mwanzo tuliweka ardhi kama chombo cha biashara. Yaani mimi na wewe tunaweza kuuza ardhi badala kuwa ardhi inamilikiwa hususan kwa mwanadamu kama kuirithi na kuienzi, ikawa kwamba ni chombo cha kuuza. Kwa hivyo wale walikuwa werevu walipomiliki ardhi pande kubwa kubwa na wakapata stakabadhi.
Ndio.
Mwanzo kabisa wa shida ni kuleta stakabadhi. Stakabadhi zile zikawa kwamba zinaangaliwa kama chombo cha biashara. Sasa tukaa kwamba ukipata stakabadhi unauza ardhi, ukipata stakabadhi unauza ardhi. Kwa hivyo kwa kuna kule kukimbilia rasilimali ya ardhi hususan kule ambako ni karibu na mijini na kuna rutuba, ili mradi kwamba watu waweze kuuza kisha wakapata mali. Sasa hapo ndo ikawa ndo chanzo hasa cha shida za ardhi ambazo tuko nazo. Kumbuka kwamba kule pwani pia kulikuwa na chanzo chake ni kwamba ardhi ambazo zilikuwa kwenye ufuo wa bahari zilionekana kwamba zina faida nyingi kwa sababu rahisi kuweka miundo msingi hususan za mahoteli, watalii wakaja, na pia ni mahali tajika katika hali ya mandhari yake vile ipo.
Kubwa.
Kwa hivyo watu wengi wakakutetea, wakakufuata, kukagawanya pia kukaisha, kwa sababu ardhi, kumbuka kwamba huwa inaisha wakati inatumika ama inagawanywa.
Ndio.
Kwa hivyo unakumbuka kwamba sasa tumetoka katika kule kuishi kwa jamii zetu kitambo tulikuwa tukiishi, tukajipata katika hali ambapo tumewekwa ndani ya mapande ya ardhi ambayo yana mipaka. Sasa wakati tunasema kwamba ardhi watu wanapoishi waweze kupewa mipaka pale pale na wapewe hati miliki, ni kwamba hati miliki hazikupeanwa kutoka wakati wa uhuru mpaka sasa. Tuseme ndani ya miaka 60 kuna watu ambao hawajapewa hati miliki. Hati miliki, kumbuka kwamba haipeani na wewe, haipeani na mimi, inapewa na serikali.
Serikali.
Sasa serikali inaundwa na jamii fulani ama watu fulani. Wale watu wa kwanza kuunda serikali wakaiunda wakiwa wanaelewa sheria itawafaa kivipi. Kwa hivyo wao na jamii yao wakapata hati miliki, jamii zingine zikakosa kupata haki miliki. Zile jamii zilizokosa kupata haki miliki na ni serikali ipeana haki miliki, inaona kwamba serikali haikuweka kipaumbele jambo la kuwapa hati miliki mpaka leo.
Jamii.
Kwa hivyo ndani ya miaka 60 kuna wengine walipata haki ya kupata hati miliki mapema mwanzo mwanzo kabisa wa uhuru. Wengine walikaa ndani ya miaka 60 mpaka sasa, mpaka leo hawajapata hati miliki. Ikaa hivi kwamba wakati jamii ilipoendelea kukua, sasa wale ambao wamepata hati miliki wakaendelea kuuza ardhi zao, wakaendelea kuzimiliki kibiashara. Wale ambao hawajapata hati miliki kwa sababu jamii imepanuka, wale ambao wamepata hati miliki, ambao wana hati miliki lakini kwao wamepauza, wakaanza kuenda kule ambako hakuna hati miliki. Kule pia kuna jamii zao, ndo kukaanza kule ile sintofahamu dhidi ya jamii.
Mgogoro.
Kasa ndo kukaanza kuwa wizi wa ardhi na kule ile sintofahamu ya maskota.
Uwepo maskota.
Kwa sababu kumbuka kwamba kuna wale walienda kuwekwa pale na serikali wakiita settlement scheme, ambao ni mpango wa kuweza kuwaweka watu.
Ndio.
Settlement scheme, mimi nitasema hivi, ni hali moja ya kuibia wananchi. Kwa sababu gani? Wale ambao wameishi pale pengine wanamiliki ile ardhi. Inaweza kuwa wanamiliki lakini si pote pale ambapo wanapamiliki. Wanajua kwamba kule tunakumiliki, lakini baadaye vizazi vyetu vitaendelea kuishi kule. Lakini kwa sababu hamna stakabadhi, watu wanatolewa mahali fulani kuletwa kule kwenu, kisha kumiliki ile ardhi yenu ambao mnajua nyinyi mmeiweka, mmeitenga kwa sababu ya shughuli fulani. Wanajua kwamba hapo siku za usoni watakuwa na maendeleo yao, wataendelea kufanya maendeleo kwa ardhi ile, lakini kwa sababu kuna ile akili ya kuwapa watu mpango wa kumiliki ardhi, zile settlement scheme, basi watu wanachukuliwa kupangwa pale na serikali.
Ndio.
Ukawa kwamba wale wanaopanga watu wao pale pia, kumbuka kwamba wanajua kwamba watu wao kwao hakuna ardhi ya kutosha na kule kuna ardhi ya kutosha, wanawapanga kule. Na wale pia kule kwao wanasema kwamba huku kwetu ndio tuna ardhi lakini tumeipangia kiasi fulani. Kumbuka wale kwao walipata hatimiliki mapema wakauza hizo ardhi zao, wakazimiliki na wakazihifadhi vile walivyotaka. Kisha wanakuja huku kujaribu kuchukua ardhi za wengine. Kwa hivyo ile ndio ikawa sintofahamu ambayo tuko nayo, ndio tukabuni sheria ambayo tuko nazo sasa ambazo zinaipa kipaumbele sana hatimiliki, ilhali hatimiliki si haki hasa Ya mtu kumiliki ardhi ni hali ya kutambua mtu alivyomiliki kihistoria ile ardhi, ni ya babu yake, ni ya baba yake, ni yake mwenyewe ameinunua.
Kumiliki.
Kwa hivyo kuna aina tofauti za kumiliki ile ardhi, bora tu kuwe kuna hali ya uchunguzi maalum ya vile mtu alivyoipata hiyo ardhi. Naam.
Naomba usimamie hapo kwenye hati miliki, lakini unapenda kuingilia. Umetaja na nitanukuu hapa kwamba hati miliki yapeanwa kutoka kwa serikali.
Naam.
Ina maana ardhi ya Kenya mmiliki hasa ni serikali.
Kwanza kabisa kama nilivyoeleza kihistoria ni kwamba ardhi anayemiliki ni yule mtu anayepatikana hapo, hususan alipatikana hapo wakati wa uhuru. Kwa hivyo kama kuna jamii ilikuwa mahali fulani wakati wa uhuru, hiyo ndo ardhi yao. Kisha tukajiunganisha kama nchi moja, ikawa kwamba ardhi zote katika hali ya mipangilio serikali ndo itatambua ni nani anaishi pale.
Ndio
Kwa hivyo kufuatilia kama kungekuwa na ule mpangilio maalum ni kwamba watu ama jamii zingepangiwa pale wanapoishi wapate hati miliki. Tuseme hivi, hati miliki ni chombo rasmi cha serikali za kutambua mwenye kumiliki ardhi ni nani. Bila hicho chombo, si kusema kwamba ardhi haimilikiwi. Ardhi inamilikiwa, ijapokuwa yule anayemiliki hana uwezo wa kujipatia hati miliki. Ni jukumu la serikali kuja kumtambua yeye kama ndiye mwenye kumiliki ardhi hiyo na kumpa hati miliki.
serikali. Vyema kabisa, hapo nimekuelewa, kumaanisha kwamba yule alipatikana baada ya uhuru anaishi pale ndo anastahili kupewa hati miliki.
Naam.
Asante sana. Tatizo bado liko la ardhi. Kutoka miaka ya 60 umetaja kwamba kuna baadhi ya Wakenya hawajapewa hati miliki kabisa na serikali.
Mpaka leo. Naam.
Tatizo liko wapi? Ni sera zetu za umiliki ni mbaya kutoka kwa serikali, ama ni wananchi hawana ufahamu wa namna ambavyo wao, maanake ninavyofahamu akili, kuna muda mtu akiweka makao yake mahali fulani kwenye ardhi, huo muda ukiisha, moja kwa moja huyo anastahili kuwa ile ardhi ni yake, aanzishiwe mkakati wa kupatiwa hati miliki, kama sijakosea.
Naam.
Inakuwaje? Tatizo liko wapi hapa?
Naam, tatizo ni hili kwamba wale wanaopewa kuendesha sera za serikali ni binadamu.
Ndio.
Wao pia wana ufahamu wa sheria ilivyo. Kwa hivyo kuna ule utenda haki, utenda kazi kwa haki na utenda kazi kwa kujipendelea ama kupendekezea watu wengine. Mimi nasema hivi kwamba wizi wa ardhi ulianzia hapo, kwamba watu wanaelewa kwamba wao wana ndugu zao, wana watu wa jamii zao ambao wana shida ya ardhi kwa sababu ya hali ya jamii yao labda ilivyopanuka ama walivyotumia ardhi yao, kwa mfano wameiuza, kisha wakajua kwamba mahali fulani katika ramani hakuna watu ambao wanamiliki pale ama wanaishi pale, kisha kuwatuma ama kugawanya huko kule ambako watu hawajakaa kwa kutumia ramani na kutumia hiari yao bila kuwahusisha watu wanaoishi kule na haki zao. Kwa hivyo hawatilii maanani haki za wale watu pale. Ikiwa ni hivyo basi unapata kwamba kuna dhuluma ya wale watu ambao hawajapata haki miliki dhidi ya wale ambao walipata haki miliki kutoka mwanzo. Wale ambao walipata haki miliki kutoka mwanzo walipata nafasi ya kuzitumia zile ardhi kwa biashara na kwa kujiendeleza.
Ndio. Ndio.
Wale ambao hawana hati miliki ni kutumia ile ardhi kwa kazi za kawaida za kila siku, kwa mfano kwa kulisha wanyama wao na kwa kilimo.
Kilimo,
Lakini kwa hakika kabisa ukitaka kutumia ile hati miliki kibiashara, kujiendeleza kifedha, itakuwa vigumu kwa sababu huwezi shindana na yule mwenye hati miliki. Kwa hivyo ni njia moja niseme ya kumboresha mmoja na kumdhalilisha mwingine.
kumdhalilisha mwingine.
Yaani wale hawawezi kushindana kwa sababu mmoja ana hati miliki ambao anaweza kuitumia na mwingine hana hati miliki. Kumbuka kwamba kwa kufuatilia mazungumzo hayo ni kwamba kuna yule ambaye amedhalilishwa na kudhulumiwa ndani ya miaka 60 na yule ambaye ndani ya miaka 60 ameweza kupata uwezo na kuwezeshwa kupitia kwa hati miliki.
Vyema kabisa. Kwa wale ambao labda wana matatizo kama haya, wanajaribu kupata hati miliki zao za ardhi baada ya kuishi pale kwa zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 60, ni mkakati gani ambao labda utamshauri mtu kama huyo afuate ili kuhakikisha kwamba labda anapata hati miliki kutoka kwa serikali?
Kwanza tuseme hivi kwamba hati miliki ni haki ya mtu. Lakini pia niongeze hivi kwamba sheria ambazo tuko nazo zina dhuluma kwa jamii fulani. Kwa sababu gani? Ukituma kutumia sayansi Ili mtu atoe hatimiliki, ili hali umiliki wa ardhi hususan ni wa kutumia itikadi za kijamii, hutaweza kuifahamu hilo. Kwa sababu gani? Wacha nikwambie, nikupe mfano kule kwetu kwamba utapata kwamba mtu anaelewa kwamba hapa ni kwao. Kwa nini? Alizaliwa hapo, kisha akampata babu yake hapo alipozaliwa, babu yake aliishi naye hapo, kaburi lake liko pale. Baba yake naye kaburi lake liko pale, mevya, bevya, binamu, wote katika jamii wako pale.
Wako hapo, ndio.
Sasa ikawa kwamba ni mseto wa jamii, ikawa inaishi mahali pamoja. Lakini mtu akitoka kando akija na hatimiliki, yeye kisheria ndiye mwenye haki ya pale mahali kumliko yule ambaye ameishi pale miaka 40, miaka 60.
Amezaliwa.
Kwa hivyo yule mwenye hatimiliki atafanya maombi mahakamani, kwa mfano ya kumfurusha yule ambaye ameishi pale ndani ya miaka 60. Yule ambaye alipata hatimiliki hajapata ile hatimiliki ndani ya miaka 60. Amepata miaka 7 iliyopita, miaka 3 iliyopita, labda hata miezi 3 iliyopita. Lakini kwa sababu sheria inamtambua kwamba hiyo ndo hatimiliki na ndiye mwenye kutambulika kisheria mwenye pale mahali ama kile kipande cha ardhi, basi akawa ndiye mwenye hatimiliki. Kwa hivyo ukapata pale kuna shida fulani, kwa sababu ni utumizi wa sayansi, ramani na hali ya maisha ya kisasa kupata hatimiliki, sio kutumia itikadi tukaita customary laws, itikadi za jadi ambazo zinampa haki ama zinatambua kwa haki kabisa mwenye kumiliki ile ardhi. Kwa hivyo watu wengi ama jamii nyingi zikawa zina matatizo ya kufurushwa na watu ambao hawahusiki kamwe na ile ardhi. Pili ni kwamba hatimiliki wakati zinapeanwa, kwa kawaida mara nyingine watu wakamiliki hizo hati kama binafsi. Kisha kuna watu wakamiliki hizo wakamiliki hati kama jamii.
Jamii,
Kwa mfano, mkiwa ndani ya jamii ambao mnaishi mahali pamoja, mtu ambaye anaweza andikishwa pale kwa mfano ni ndugu mkubwa ama baba yako mkubwa, ama kama kuna wazee waliofariki wale ambao wamebaki, wakawacha wenzao huku nyuma ambao wanaishi hapo na hawana mahali ya pa kwenda.
ndio,
Wakimtambua yule mtu mmoja, hatimiliki hiyo inatakana iwe inatambua yule anashikilia hiyo hatimiliki kwa niaba ya wale wengine ambao lazima watambulike kisheria.
ya wale wengine hiyo,
Lakini hilo halifanyiki. Ukimpa yule mtu mmoja akawa sasa ana haki ya kumiliki kitita chochote cha ardhi na anaweza kuwafurusha wale wengine, na atawafurusha wale wengine na ana haki ya kuwafurusha wale wengine.
na wale wengine majina yao yako hapo.
Majina yao hayatakuwapo kwa sababu ile hatimiliki ina mtu mmoja ama watu wawili ama yeye na bibi yake. Ushaona?
Ndio.
Sasa zile ndo haki ambazo zinakiukwa pale. Lakini labda turudie swali ambalo umeliuliza. Je, naam.
Nafikiri tutakwenda kwenye mapumziko kidogo, maanake kuna kuwajulisha Wakenya na taarifa zinazofuata mwendo wa saa 1. Mtazamaji unatazama kipindi hiki, lakini tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na hii hoja aimalize, alafu kuna vijiswali kidogo ambavyo pia itabidi nimrushie kutokamana na utafiti niliofanya wa matatizo mbalimbali katika sehemu hii ya Kenya. Usiende mbali.